This is BMTV online channel.
La viti maalum. Mkishaweka utaratibu mahali popote, utaratibu huo usipofuatwa ni fujo. Ukishaweka utaratibu mahali popote, utaratibu huo usipofuatwa ni fujo. Na haya yote tunayopata sasa hivi ni fujo kwa kutokufuata taratibu. Tunayo katiba, tunazo sheria katiba inaza sheria au sheria zinazowezesha katiba kufanya wajibu wake, katiba kama sheria mama, na tunazo kanuni mbalimbali. Kwa hivyo katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaelezea utaratibu wa kupata wabunge, na kwa mujibu wa ibara ya 63 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ibara ya 3 kifungu cha 2, bunge kazi yake ni kuisimamia na kuishauri serikali. Na bunge linapata mamlaka hayo kutoka kwa wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili waweze kusimamia kodi zao ambazo zinakusanywa na serikali. Kwa hiyo viti maalum vya ubunge, swali hili ambalo umeuliza moja kwa moja bila kuzunguka, viti maalum vya ubunge vinapatikana kwa mujibu wa sheria ya vyama vya siasa, na sheria hii inaeleza bayana kwamba chama kinachopata 5% ya kura za wabunge, sio kura za rais, kura za wabunge, ndicho chenye nafasi ya kupata viti maalum. Kwa hivyo kama kuna chama kilichokataa viti maalum, huwezi ukajifanyia mambo kienyeji yenyeji tu unasema natoa viti hivi huku nahamishia chama kingine. Huko ni kuleta machafuko katika jamii. Huko ni kuto kufikiria vizuri tu. Kwa hivyo swala hili kwamba eti NCCR Mageuzi tutapewa viti ambavyo vimekataliwa na chama kingine ni swala, ni ndoto za alinacha, kwa sababu ni swala ambalo halipo kwa mujibu wa taratibu za kubalia kikatiba. Na sisi tusingelipenda kuwa sehemu ya kuleta machafuko zaidi wakati tunazungumzia mwafaka na huku tuseme wakitupatia basi tuchukue na hapana. Sisi sio hatuko sisi ndio waasisi wa mageuzi ya nchi ya Tanzania, na tungelipenda mageuzi ya nchi hii yakafanyika kama tulivyokubaliana kwa njia ya demokrasia na njia ya kufuata taratibu na sheria. Hata pale tunakubali kwamba kuna hekima tu inaonyesha kwamba niseme katiba ambayo imeandikwa au katiba na sheria ambazo zimeandikwa duniani kote mpaka leo hii ni kidogo sana ukilinganisha na hekima na busara. Sijui kama naeleweka. Hekima na busara imejikita zaidi kwenye mambo makubwa kuliko kanuni na sheria na katiba. Na ndio maana unakuta dua ya bunge unasema, E Mwenyezi Mungu utujalie hekima na busara ya kufanya maamuzi sahihi kwa ustawi wa taifa lako. Ile dua iseme, E Mwenyezi Mungu utujalie tutumie katiba, sheria, kanuni. Hapana, tutumie hekima na busara. Kwa hivyo mambo haya yanatakiwa kutumia hekima pamoja na hizi mambo ya hekima na watoto wake wote. Yaani hekima na watoto wake wote. Kwa lugha nyingine umma wa Tanzania, ni niseme kwamba mama anamzaa mtoto, mtoto hawezi kumzaa mama. Naamini hilo nimeeleza kwa ufasaha. Swala la maridhiano na kukosa kwa usalama, kukosekana kwa usalama kwa viongozi wa kisiasa na malalamiko yanayoendelea sasa hivi. Kwanza tujue kwamba miaka miwili mfululizo iliyopita Tanzania tumeshika nafasi ya 153 kati ya nchi 156 duniani kwa watu wake kuwa na furaha, Happiness Index. Tanzania tunashika nafasi ya 153 kati ya nchi 156 duniani kwa watu wake kuwa na furaha. Hofu imetamalaki. Kwa mfano, Happiness Index ya mwaka jana unaweza kuona hata Burundi wametushinda Tanzania.
Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo yametushinda Tanzania. Somalia tunayoimba kila siku imetushinda Tanzania kwa watu wake kuwa na furaha. Kwa hivyo Watanzania usione kwamba wengine labda wanacheka wanafanya nini, lakini moyoni hisia zao, ndio sababu nasema huwezi, hisia hazitoshe, maneno hayawezi kutosheleza hisia za mwanadamu. Watu wanaumia, na ndio sababu nasikia hisia, kuna chuki chini kwa chini, watu wanaumizana. Unajua afadhali hata watu wakaandamana haki yao ya msingi, wakatoa hasira zao, kuliko kuendelea kuwagandamiza. Mtu anakuwa na hasira ya ndani kwa ndani, analia ndani kwa ndani, machozi yanaingia tumboni, anakuwa na hisia ambazo, hasira ambazo ni hasi. Sasa hawa kina ndugu Crispin Musiba, kama alisema hivyo, mimi sijamsikiliza, sidhani kama ana kitu kinachoitwa moral authority ya kutoa kauli ya namna hiyo. Siamini, kwa sababu ni huyu huyu tulikuwa tunamsikia akihamasisha wapinzani wauawe, wapinzani wapigwe risasi, wapinzani wamalizwe. Ametubu lini? Ametubu lini? Kama ameungama na akaokoka, sijui. Kama amezaliwa upya, sijui. Basi ajitokeze, labda kama taarifa hizo mnasema ni sahihi, basi ajitokeze hadharani, kwa sababu haya yanayoendelea sasa ni uchochezi huo huo ambao ulikuwa unafanywa miaka yote, uchochezi huo huo, wapige watu risasi, wabague nchi, sijui iko namna gani, nchi ni ya upande mmoja, ni hawa. Sasa kama leo ameibuka kwenye kuzungumza haya, kuna kitu kinachoitwa moral authority, yani maadili, yani unakuwa na uwezo kimaadili wa kulisemea jambo fulani na unalisimamia. Sisi NCCR Mageuzi samani nikiri kwamba afya yangu sio nzuri, nalishai kusema tena kwamba kwa sababu mimi mwenyewe ni mhanga wa matatizo haya ya tarehe 13 ya mwezi wa 10 na watu wasiojulikana, mlisikia walitaka kunifanyia nini. Sasa kisaikolojia, ukishakuwa na msongo wa mawazo kiasi hicho, stress disorder, alafu watu wengine wanajitokeza kufanya utani utani. Haya sio mambo ya kufanya utani. Haya sio mambo ya kufanya utani, kwa sababu ndio sababu leo hii duniani unasikia United Nations wanatoa matamko kuhusu Tanzania, unasikia mataifa mbalimbali yanatoa matamko kuhusu Tanzania, unasikia orodha sijui ya imepelekwa ICC, International Criminal Court of Justice imeenda. Kwa hivyo dunia Tanzania inajadiliwa hasi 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 hasi, yaani huku angani huku ni migogoro ya hasi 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 hasi. Kwa hivyo Crispin Musiba ninamjua, lakini maneno yake na matendo yake yanajulikana. Kwa hivyo tu ni mshauri tu, ni neno ushauri kwamba kama ameungama kwa yale aliyokwisha kuyafanya, na unajua yapo ukigugo, ukiangalia kwenye mitandao mtajua alikuwa ni sehemu kiasi gani cha Tanzania iliyofikia hapa, basi atokeze hadharani, kwa sababu kuna kitu kinachoitwa, unaweza kuona sisi tuliofanyiwa haya au Watanzania waliofanyiwa na wale ambao wamefanya, wale waliofanya huwa wanaumia zaidi kuliko wale waliofanyiwa, kwa sababu hujui nani atafanyiwa, ni wewe kesho, kesho kutwa, kulipiza kisasi ni mtoto wako. Wale ambao wanafanya wana dhambi mbaya zaidi kuliko wale wanaofanyiwa, kwa sababu ni pain inayoendelea, ni maumivu yanayoendelea na yanaendelea. Someni historia mbalimbali zinaendelea karne na karne. Kwa hivyo niseme tu kwamba sisi NCCR Mageuzi tusingependa kujadili watu, na huwa tunapenda sana kujadili mifumo. Na kama umeuliza hili swali lako ndugu Christopher, kama huyu amesema hivyo, basi mwambie amenena vizuri, lakini sidhani kama na moral authority ya kufanya hivyo.
This is BMTV online channel.